Kuna ujenzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wa nyumba ya RC Isamilo kwenye wilaya ya Nyamagana. Ukiangalia kwenye kabrasha hapa inasema itachukua miezi 6, tarehe ya kwanza kazi Septemba 2017, tarehe ya kumaliza kazi Machi 2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ni tarehe 21, zimebaki siku 9 Machi ishe. Kwa mujibu wa maelezo haya yao kwamba je, ndani ya siku 9 watakuwa wamekamilisha mradi au wamekosea kuandika? Kwa sababu inanipa wasiwasi. Nyumba imekuwa muda mrefu sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lazima ukae pale kwa sababu tunataka ukae vizuri pale, hasa kwenye kata ya Nyamagana.
Ni ya Mabuki, Jojilo, Ngudu. Barabara ile ni mbaya na najua unakuja kesho kutwa, utapita utaona. Sisi hatupiti kule, Mheshimiwa Mwenyekiti, siku hizi tunazunguka, tunaenda kutokea Nyamilama, tunapita TARURA wametengeneza pale, tunatokea Ungumalo ndo tunakuja hivi. Hapa Mabuki tumeacha. Lakini naacha mimi mkuu wa wilaya, wananchi wangu wanateseka pale, na ndio barabara inayotumika kuingiza magari yote hata ya daladala ni ndio wanapita pale. Malalamiko ni mengi sana. Niliongea na meneja wa TANROADS akaniambia hii ilikuwa haijatengewa bajeti, na hata katika uwasilishaji wake pale amesema kulikuwa hamna bajeti, lakini kuna mafungu yalibakia bakia ndio ataenda kutengeneza hili.
Kwa hiyo kulikuwa na mapendekezo kuwa labda hii nini miradi ya matengenezo ya barabara isihusike katika utaratibu huu, na labda
Lakini sasa hivi tunadili na contracts za mwaka huu, hatujaanza emergency.
ni contract za mwaka huu, kwa maana kuwa sisi tulianza manunuzi mwaka jana mwezi wa 5, mwezi wa 9 mwishoni tukapeleka rasimu ya mikataba.
Tuwiwe kufanya kazi kwa maslahi ya taifa. Ni jambo lisilowezekana. Mimi nimeshangaa kwa sababu nilikuwa nasikia daraja limekamilika na wamesema limekamilika kwa 80% na kidogo. Ukifika pale mkuu, na nikuombe kupitia kikao hiki, ikiwezekana tafuta muda upite pale kwenye daraja, uone sura ya daraja lenyewe na ulinganishe ninachokizungumza na kinachosemwa na wataalamu na eneo lilivyokaa kwenye site.
Kwa kuwa halmashauri ya Sengerema ina mtandao mrefu wa barabara, nilikuwa naomba barabara ya Mitumbwe Nyamatongo watu wa TANROADS watusaidie. Tuna kazi kubwa, barabara zetu sasa hivi zina shida sana.
Ingependeza wenzetu wa TANROADS pamoja na SUMATO wakatupa namna ya kuwasaidia wale wananchi. Kuna umbali mkubwa sana wa kutoka Kisesa akashuke Budhuluga arudi Igoma, hawana stendi mahali pale, lakini kama hakuna na vigezo havipo, je, njia gani mbadala tunaweza kuwasaidia wananchi wale? Naliongea hili kwa sababu ninapofanya kazi zangu nimekuwa nikikutana na vitu kama hivyo, lakini tukiwagusa watu wa TANROADS kwa sababu wao wako mkoani hawako wilayani, tunakwama na hajatuambia ni afisa gani ambaye anadili na Nyamagana. Kwa hiyo inakuwa ni kazi kwetu kuwatafuta watu wa TANROADS.
Wanachimba moram kando kando kabisa ya barabara. Kwa mfano pale Kamera ni kwenye kona, lakini nani moram imechimbwa pale pale kwenye barabara, kiasi kwamba ukitoka kule unakimbia na gari, kuna possibility ya kuingia mle kwenye shimo. Wamechimba vibaya sana pale.
Tunafanya kazi ndani ya Chama cha Mapinduzi, tunapaswa tushikamane, tunapaswa tupendane, tunapaswa tushirikiane, kwa sababu sisi wote ni watoto wa baba mmoja. Usione TARURA anasemwa pembeni, wewe wa idara ya maji na wewe unafurahia, na usione huyu wa idara ya maji anasemwa pembeni, wewe wa umeme unafurahia. Wewe utakuwa mtu wa hovyo. Lazima mshikamane kwa pamoja. Ni sawa na leo mtu wa TANROADS anapitisha barabara, mtu wa idara ya maji anakuja naye kuchimba barabara hiyo hiyo anapitisha maji. Mtu wa umeme anataka nguzo ipite, manake hawa hawajapatana, kila mtu anafanya kivyake, si sawa.
Sababu lazima vikao hivi vipewe heshima yake inayostahili, na lazima tutoe uzito kwenye mchakato huu wa maendeleo. Tukirahisisha rahisisha hatutafika. Lakini cha pili, maazimio haya leo ni Alhamisi, kufikia Alhamisi ijayo kila muhusika awe ameandikiwa barua kuelezewa eneo lake la kusimamia utekelezaji. Na ndugu zangu, unapopewa utekelezaji sio kuandika taarifa ya maandishi. Nenda field katatue lile tatizo. Sisi tumeshaelekeza, tumeshashauriana.
Wewe badala ya kwenda kusimamia utekelezaji na kupata suluhisho, unatuletea tena ushauri hapa. Sisi tunahitaji taarifa ya utekelezaji, sio ushauri. Sisi ndio tuko hapa kushauri. Sasa tunashauri, wewe umeelewa tatizo ni nini, wewe unaenda kukaa kule unaandika tena ushauri. Hatuna muda wa kupoteza. Lakini wote tulioguswa kwenye maeneo yetu, rudi, shirikiana na wenzako tupate utatuzi. Mheshimiwa Rais wetu anatuongoza vizuri. Kila analogusa yeye ni kutoa majawabu na masuluhisho ya changamoto zinazowakabili wananchi. Tuondokane na michakato ndugu zangu. Tuondokane na michakato. Ukienda mawilayani huku unapewa hadithi za michakato. Ukienda TANESCO nguzo sijui ziko wapi, sijui vifaa viko wapi, sijui mkandarasi yuko kwenye nini, sijui LC haijafunguliwa. Jamani, tuacheni michakato. TANESCO fanya biashara moja tu. Tandika nguzo, funga waya, wafungie watu umeme, uanze kukusanya hela. Maji ni hivyo hivyo. Tandika bomba, wape wananchi maji, uanze kukusanya hela. Kama ni barabara, twendeni jamani, tukatengeneze barabara, watu waende vijijini wakafanye uzalishaji mali. Na mimi nirudie tena jamani, kama rais wetu ambavyo ametuongoza na Mheshimiwa Makamu wa Rais na Waziri Mkuu, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, acheni kuposti watu. Mtu ana tatizo, nyanyuka naye, nenda naye site, fanya mkutano. Mimi mwenyewe tumeshaanza kutoka ofisini, tumeanza Ilemela. Sasa hivi nikija wilayani, ndugu zangu, tusifanye ziara za kukaa tena tunakagua madarasa asubuhi mpaka jioni, tunakagua zahanati mpaka jioni. Tukija tunafanya mkutano asubuhi, tunafanya mkutano mchana. Hakuna mikutano ya jioni tena. Na ikiwezekana kila tunakoenda kama kuna watu lazima tuhutubie. Lazima tusikilize matatizo yao. Na tusikae sisi tunahutubia mwanzo mpaka mwisho. Zungumza dakika mbili, weka msingi wa majadiliano, waache wazungumze wao, jibu hoja zao, simamisha watu wajibu hoja zao. Kama ni barabara, kama ni kivuko, kama ni umeme, kama ni TARURA. Na waheshimiwa wakuu wa wilaya, mkienda ziara bebeni watu wote. Sijui ni TARURA, sijui ni DMO, ni nani. Nenda kule wakajibu. Kwa sababu wananchi wetu wanataka majawabu ndugu zangu. Hawataki hadithi longolongo hii. Tumeshapiga siku nyingi. Na tufanye maamuzi. Tukosee. Wewe una wasiwasi gani wilayani kukosea? Mkuu wa mkoa si yupo? Kwani kuna tatizo gani? Tusipigane ngumi tu. Lakini kukosea kwa kawaida huko ruksa, sio kwa makusudi. Mtu mwenye akili timamu utafanya, utaweza kuteleza, lakini watu wenye akili timamu wakija watajua huyu nia yake ilikuwa ni nini. Kwa hiyo twendeni tukajenge hii miundombinu. REA hii tuwakamate wafanye kazi. Inchaji wa REA, kesho ni Ijumaa tarehe 22. Naomba mkandarasi nyinyi wenyewe na timu ya TANESCO ya mkoa, kesho asubuhi saa 2 muwe ofisini kwangu. Mkandarasi nyinyi na timu mje ofisini kwangu pale, na mimi naita timu yangu, tukae tujadili haya tupate suluhisho, ili kesho tunapoingia kwenye RCC tuwe na maelezo, kwa sababu REA sio la miundombinu tu, hata kesho kwenye maendeleo litaguswa. Sasa hatuwezi kuwa na jambo linazungumzwa mara ya kwanza mara ya pili, alafu tunaliahirisha tu kila siku. Kwa kesho asubuhi saa 2 muwe ofisini kwangu, mkandarasi mwenyewe kama yuko Dar es Salaam apande ndege aje.
Asiniletee karani wake. Tuje tupate suluhisho ya hili ni nini? Tumeshazungumza leo mara ya tatu. Haiwezekani tukawa watu wa kuzungumza tu, alafu hatufanyi maamuzi, hatufiki mwisho wa ajenda. Kila mtu akitusikia anajua hawa mufilisi hao. Sawa jamani? Niwatakie kila laheri, tuendeni kwenye utekelezaji. Tuendeni kwa wananchi. Tukawasikilize na tufanye kazi. Kila laheri.